Your only solution is for her to do an abortion.
Unajua saizi ikiwa wiki 2 venye anasema si mtoto.
Unataka nikufe, si ndio? Unataka ni dedi?
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So, Angels, as you can see, niko na a couple yetu hapa, niko na Lennox. Hi, Lennox.
Hi.
Na Benjamin sasa.
Poa, niko fiti.
Uko sawa? So sasa, of course, leo we are here and it's a sad day because apparently Lennox ako pregnant and Benjamin doesn't think ni mtoto wake. So nataka watuelezee vizuri like what's going on. Lennox.
Tulifanya test juzi, then nikamwambia, and then anaanza kucomplain ati si yake. Sasa mi nashangaa nimekaa kwake tangu nitoke ushago and then anaanza story ingine.
Lakini evidence ni yangu iko wapi? Hebu nikuulize swali, kwani nani ako responsible kunini kupanga uzazi Kenya ama hii dunia?
Si ninyi wawili as parents?
Ni women. Juu ndo huku ovulation.
Women kitu gani na ni sisi wawili? Kwani mi najidate? Kwani najidate? Si nimeshinda na wewe?
Kwani nikuulize swali, nani anafika ovulation? Ni mimi ama ni wewe?
Lakini tuko in this together. Mkishaanza kudate nyinyi wawili mnakuanga mko nyinyi wawili ndo mko nini na kila kitu.
Sawa, wewe ulikuwa unataka mtoto?
Si mimi nilikuwa nataka mtoto.
Lakini hukuniambia, si ungeniambia at least nikuwe najipanga. Sasa unasema ni yangu, kwanza nitajuaje?
Mbona unakataa na unajua uko na mtoto wako na mimi sina mtoto? Ule mtoto ni wangu. Si wewe ni wa wenyewe? Hutaki sana nikuwe na wangu?
Sasa mimi nitajuaje ni yangu kwanza? Evidence ni nini?
Wait, why mbona unasema utajuaje ni yako? Si mmekuwa pamoja and she's like your woman.
Mimi hakuniambia hata kama ako pregnant mimi sijui. So mimi si sasa nitakubali tu.
Mkifanya test si ulikuwa hapo na yeye ama?
Yaani niambia nasikia vibaya, so mimi nilikuwa fikiria ni yako na amiba.
And then what happened after, like mlifanya test pamoja?
Mimi nilifanya na nikajionea then nikamwambia. Na ni ukweli. Alafu akaanza hapa kusema sijui ajui kani yake. Na mimi hutoka kwa nyumba?
Mimi sijui. Siku hizi mimi siwezi, mtu hawezi jua. Hata nyumba yetu kwanza ni ya mabati, kuna mashimo hapo. Maybe inaweza hata pita kwa katikati ya mabati.
Seriously. Unaongea hivyo na nimeshinda kwako tangu nitoke ushago.
Lakini mimi nimekuambia aje kwani? Mimi sikuwa natarajia na sikuwa tumepanga, hatukuwa tumeongea. Wiki 2 zinakuja, unakuja unakaa hapa, ujui ati kupanga ati kujipanga kwanza unakuja wiki 2 mimba. Hiyo ni tabia gani kwanza?
Ati hiyo ni tabia gani?
Why?
Seriously, hiyo ni tabia gani? Kwani mimi najidate, nimejioa?
Ai, nimekasirika sana we, nimekasirika
Nimejioa?
So Benjamin, ebu kwa nini umekasirika?
sana. Sababu wiki 2 anakuja anapata mimba kwangu wiki 2. Wiki 2 kwangu anapata mimba.
Lennox ni bibi yako, si ndio?
Ni kweli?
Mmekuwa pamoja na yeye for like 5 years. Alikuwa anakaa ushago akakuja Nairobi.
Kweli kweli. Yeah.
So kwa nini una feel vibaya kama akipata ball na umekuwa mkikuwa intimate pamoja?
Kwanza nitajuaje akupatie huko ndo akuje huko aseme ni yangu? Nitajuaje?
Seriously. Like mimi niko huko ushago, niko busy na nalea mtoi wako. Okay, yes ni wetu lakini si wangu kibiological. Sasa unaweza kataa aje mimba yako hadi wewe na tunashinda na wewe kwa nyumba? Mimi ushainiona nikitoka, ushainiona nikikuwa na mabeshte nje ndo nitoke, nikuletee mimba?
Plus you are new here, right?
Mi nimekuja tu huku juzi hata sijui mtu. Si nimetoka ushago juzi.
So kwa nini unasema labda si yako?
Kwa sababu mimi hakuniambia nataka mtoto na tuko na mtoto mmoja so far. Huyu ni mtoto wako. So ukikuja hapa napata mimba mi hiyo si yangu mimi, mimi sikubali hiyo maneno.
Na, ama plus kama maybe Benjamin anafeel ulipata mimba ndo umtrap ndo usirudi ushago.
Obvious siwezi rudi kama saa hii niko nayo.
Kwanza mnakumbuka nikikwambia urudi ukakataa. Mimi nilikwambia vizuri urudi kwanza ni advance ukakataa. Sasa unakuja hapa unaongeza mzigo zingine juu. Hiyo tabia gani hata wewe? Unajua naweza kuslap saa hizi.
Mzigo gani? Si ulikuwa unaishi si unigonge.
Naweza kuslap saa hizi.
Nigonge. Sio sema unataka nigonge.
Naweza kuslap saa hizi.
Si unislap ndo huyu mimi. Kuja kuja kuja. Si unislap nigonge.
Tulia, tulia kwanza tuongee. Sasa mimba ni ya nini? Sasa tufanye nini juu kuna mimba?
Nigonge, nigonge.
Tufanye nini juu kuna mimba sasa by the way?
Si wewe ni mwanaume full, kuja unigonge. Unakataa hapa mimba na wewe, we. Unaweza kataa aje mimba na tumeshinda na wewe?
Lakini sasa acha basi tuongee. Sasa tufanye nini juu ya hii kitu juu sasa ni yetu basi.
Si isha happen, isha happen. Hakuna ushago ingine naenda. Kama ni mtoi tutaleta tuishi na yeye huku Nairobi. Actually hiyo ndo better. Juu mimi hakuna ushago naenda. Sasa inafaa kukuwa na mtu wa kunichunga karibu.
Lakini juu sasa tuongeze mtoto mwingine ama tufanye nini? Hebu niambie kama tunaweza fanya nini ndio upate at least Tubaki venye tulikuwa, tunaweza fanya nini sasa?
Well,
We mbona kwanza unakataa unasema ati sijui hujui kaa ni yako? Mi nakaa kwenda kucheza huko nje nikuletee mimba.
Pole. Lakini sasa tuongee vizuri, tufanye nini by the way? Ni kwa daktari mahali anaweza tuambia venye tunaweza do.
Hakuna sikia ikiwe. Isha happen, isha happen. Mtoi tunalea.
Benjamin, are you suggesting you guys do an abortion?
Niko na daktari mahali.
Lakini sasa watoto wawili mimi nitawafanya nini? Kukula ni shida, kila kitu ni shida. Sasa mtoto
Si uko kazi? Si uko kazi na wewe ni mwanaume? Si uko kazi?
na sasa 7,000, 7,000 seriously, watoto wawili 7,000, kuna nyumba, kuna maji, kuna stima, kuna wazazi, kuna kila kitu.
Hapo itabidi umejikakamua kama mwanaume.
Eh? Like your only solution is for her to do an abortion.
Unajua saizi ikiwa wiki 2 venye anasema si mtoto.
Unataka nikufe, si ndio? Unataka ni dedi?
Huwezi kufa, si niko na wewe.
Niko na daktari mahali.
Unajua kitu nilisikia ikiwa wiki 2, si mtoto, inakuanga tu nini? Damu tu. So tukitoa inaweza kuwa nini? Like hii sio si kuua.
Wow, ebu Angels mniambie what you think of what Benjamin amesema tu saizi ati ikikuwa wiki 2 si mtoto ni damu tu.
Hiyo si kuua.
Like why would you say something like that anyway?
Mimi ni maoni tu sababu maisha ni ngumu bwana. Kama saa hizi venye maisha ni ngumu hivi, 7,000 ndio hiyo. Sasa tutafanyia nini? Mtoto ndio hiyo, Pampers ndio hizo nini nini.
Wewe una feel aje ukisikia anasema mambo ya hiyo mambo ya kutoa mtoto?
Ai, mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo. Itabidi amejikakamua kama mwanaume na huo mtoi tunalea. Hakuna mambo sijui wewe ya daktari, daktari mgani? Wewe, hakuna kitu kaa hiyo. Mtoi tunalea.
Na ule mwingine mtamchukua pia akuje huku.
Itabidi tumemleta huku. So ujikakamue kimwanaume, utajua venye utafanya.
And
Sasa itabidi sasa hata wewe nikutafutie majani sasa. Majani mingi nasikianga inasaidia tu.
Inasaidia nini?
kufanya nini?
Inasaidia nini?
Kuleta solution. Si hapa sisi tunatafuta solution
Solution ya kulea mtoi, si ndio? Au majani ni ya?
ya chai tu. Sawa.
Usifanye hasira zangu zianze kupanda sahi.
Majani ni ya nini?
Si at least ndo aweze hii damu itoke, hiyo damu itoke. Unajua
Unataka tu ni dedi wewe. Ni nini mbaya na huyu?
Si hata basi unge suggest maybe utamtafutia kazi before hizo months zifike, mkuwe mmesave.
Si ndio? Majani kitu gani?
uko na skill gani kwanza? Shida ni skill, hana skill. Skill zake ni hizi manual na haezi akiwa na mimba.
Before mimba ikuwe kubwa, si atakuwa maybe amefanya fanya kazi hapa pale ama?
Anasemanga haezi fulia watu, haezi pika. Sasa hana hata barua.
Kufulia watu ndo kazi pekee yenye naweza unaniangalia unaona naweza fanya?
Sasa unaweza fanya kazi kwa ofisi gani na huna barua wewe kwanza? Utafanya nini sasa? Unajua unaongeza shida na hujui. Wacha hizo mami, wacha hizo. We tutafute solution mzuri. Eh? Kwani unataka ukue na watoto wengi ndo hiyo si kukua mama ati ndo ati watoto wengi, watoto wengi.
First of all, Lennox, hata hauna mtoto yoyote, si ndio?
Tuamue.
Sina mtoto yeyote.
And you want to start a family of your own.
Si ndio? Na tuliagree hivyo last time na akaitikia. Alafu tena sasa sijui analeta story gani majani, sijui daktari, I know daktari what.
Because Angels, let's remember, Benjamin amekuwa na Lennox for like 5 years, right? And Lennox alikuwa anataka waanzishe familia yao, and especially after ali realize Benjamin was cheating on her with a woman here in Nairobi. That's why alikuja and that's why she's here. And now you want her to do an abortion, and yet she was happy akikurevealia ati ako na ball yako.
Mimi sina shida na hiyo, lakini kitu mimi naweza omba ni tu postpone hii mpango hata kama miaka 2 ama miaka 3 mbele at least.
Ndio nini?
Hapo nitakuwa sawa.
Ndio nini?
Hapo nitakuwa nishaomoka.
Ndio?
Ndio sasa tuweze kupata watoto na wewe familia yani na wewe.
So you are not ready to get kids with her right now?
Wacha kwanza tupeleke huyu mwingine shule ndo at least upate sasa.
Like after hiyo miaka 5 yenye mmekuwa pamoja, if something like this happens, hata kama haukukuwa unatarajia, si unasema tu ai ni sawa tutalea.
Maisha si rahisi. Kwangu maisha si rahisi, mimi najua hivyo. Aya, yeye anajua, muulize.
Yes, najua, lakini unafaa kujikakamua. Kuna mwanaume ako na watoto watano kwa nyumba. Na bibi hata maybe ni chakula tu anabaingi na anawalea vizuri tena sana. Hapa ni kujikakamua, hakuna uo, maisha ni ngumu.
Lakini mimi nilikwambia sitaki maisha ya chini chini.
Mtoto mmoja kwa budget kuongeza ndo shida.
Mimi nilikwambia sitaki maisha ya chini chini, tunaanza sijui tu chakula twa ujinga hivi nini nini. Mimi nataka tuanze maisha na kitu strong man. 3 years nipatie kwanza, tu postpone hii maneno.
Ai we, isha happen, isha happen. Mtoto unalea.
Eh.
Mimi siku utapata nimetoroka sasa, hata wewe sasa unanipatia pressure na hii maisha.
Si ujaribu, si utry, jaribu. Si utoroke.
Unajua naweza toka hapa niende Uganda na utainiona wewe.
Si ujaribu.
Ati uende Uganda.
Naweza toroka.
Si uende, jaribu uende.
Naweza toroka.
Utaenda Uganda kufanya nini?
Naweza enda tu East Africa country yote tunatumia ID saizi kuingia hakuna visa. So mimi naweza toroka sasa juu wewe unanipatia pressure na kuambia vizuri tuchangamke, wewe hutaki. Sasa nitafanya.
So uende Uganda ukakae huko umwache kwa hiyo nyumba ajishughulikie yeye mwenyewe.
Si lazima niende. Si lazima niende, lakini sasa kama hataki tutafute solution, sasa mimi nitafikiria hata venye nitafanya. Naweza kubali lakini sasa maisha ni ngumu.
Si unaweza kubali, hii unakubali, si unaweza, unakubali by fire by force.
But nikuulize Lennox, how comes like ili happen saizi after umekuja Nairobi yet?
'Cause mi nilitaka.
Oh.
Mi nilitaka.
So you just decided without consulting him, mama?
Yeah, 'cause I thought hadi atakuwa happy. Then kumwambia mi nashangaa hadi ashabadilika anaanza kuniambia ati si yake, sijui hataki, hadi nashangaa.
Wow.
Sawa basi juu okay, mimi niko na solution. Ndio maisha ikuwe rahisi, basi we rudi, we ni sawa rudi huko. Mimi nitakusaidia ukiwa na mimba, haina shida basi tule. We rudi huko basi.
Arudi wapi?
Si uko home?
Mi nirudi ushago nichungwe na nani?
Kwani ulikuwa unachungwa na nani ukiwa huko?
Nilikuwa na ball nikiwa huko.
Kwani utakuwa unahitaji nini yenye saizi unahitaji ukiwa hapa yenye siwezi?
Wewe huwezi jua, mi ndo najua kenye nahitaji. Wewe huwezi jua. Nakaa huku hakuna ushago inaendwa. Mtoi ndo anakaa huku. Jipange.
So kitu unahitaji ni kama naijua. Lakini anyway, nitakuwa nakuja tu hata mara mbili kwa wiki hivi at least basi tunasort hiyo maneno.
The last 5 years yenye mlikuwa pamoja hata huku kwa unaenda kuwaona, alikuwa anakuja kuwaona?
Wapi alikuwa anamaliza hadi mwaka Nairobi.
So sasa what would make her think ati utakuwa unaenda kuwaona after a week mara mbili?
Eh.
Lakini sasa pia hata wewe mambo zimepita unaanza kufufua za nini?
It's because we are trying to find a solution.
Si ni fact, ni kitu iko. Hivyo ndivyo tu kutaenda, tunajua.
Hii maisha ni ngumu bana. Mimi nataka kusaidiwa basi. Sasa tutafanya nini sasa? Ama nitafute till number sasa? Juu sasa hii maisha ni ngumu.
Tutafute till number ya nini? See, you are capable. And she can also help. See, you're willing to get a job.
Me I'll help, eh.
Sasa utasaidia na nini na nikuzaa? Utasaidia na nini? Shida si
Si job, si hapa ni do tunatafuta, kwani nini tunatafuta? Si ni pesa?
utatafuta na nini? Utafanya nini ndo tupate hizo do?
Si tutajua. Sio sasa ndo mambo tutaenda kuongelea ndo tujue.
You just want like your family to be complete and here together.
Yeah, eh. Kabisa.
But we hutaki hivyo.
Mi nataka lakini sasa si kupitia kwa hii njia. Kwa hii njia ya mimba si kupitia kwa hiyo. Kwanza nilikuwa nataka kwanza uende hata uende family planning huko. Unakuja hapo unanishtua tu surprise. Surprise gani? Surprise gani? Mimi nimekasirika sana lakini sawa tu mimi naweza kusamea lakini tutafute.
Ati unaweza msamea kwani amekosa?
Sasa kwani hiyo ni makosa? Kwani ni mimi nimekosa? Kwani ni mimi nilijieka hiyo mimba?
Wewe nilikuuliza nini?
Uliniuliza? Uliniuliza nini?
Nilikuuliza kama unajua siku zako ukasema nini?
Eh, na sasa kama nataka mtoi ndadu? Si nataka mtoi wangu, kwani mimi niko na mtoto?
Tafadhali. Ni sawa tu ina shida lakini mimi nimekasirika. Wacha mimi nifikirie kuhusu hiyo mambo juu mimi akili yangu sasa sijui nitasema nini, hata niko blocked sasa. Mimi sijaamua kukufanyia hizo mambo unaniambia za watoto ati mami tafadhali, hatukuwa tumeamua hivyo na wewe. So fikiria kitu tutafanya sasa.
Lennox. Unaona kaa hapa anataka kukutoka tu.
Mtu anataka kunitoka. Na ukijaribu. Unajua unijui, but ni sawa.
By the way, jana nilisoma nikaona kuna dawa zinaitwa misoprostol na ni 3K peke yake.
Ah. We achana hizo mambo. Na usitake ni dead, mimi sitaki kukufa.
Hizo ni safe, huwezi kufa. Sina kuambia ukweli.
Ah. Wewe unalea mtoi. Wewe ni mwanaume unajikakamua kivyako. Na wacha wewe ufala ya kusema sijui madawa, sijui ma what we.
Lakini maisha ni funny. Sasa unanisukumia tu hivi tu, roho safi tu nikubali tu.
But she's your woman na mmekuwa pamoja for that long. So at some point ulikuwa unaona kama kuko na possibility ya yeye kupata mimba.
Eh.
Si ndio?
Mimi
So sasa ime happen, you need to look forward and see what you're going to do to help your family.
sina kitu ya kuongea, hebu mwambie aseme kitu sana nataka, mimi nimeshindwa.
Mtoi tunalea, mtoi tunalea na ni hivyo.
Sawa, uko ready kukula shida na mimi?
Niko ready.
Hautaanza kunipatia pressure zingine hapo, sijui hauna nini hauna nini.
Si hiyo lazima uambiwe. Sasa kwani kama sina kitu nitadu?
Sasa vitu kama hizo ndo sitaki.
So sasa kama hautaki, why are you being responsible for a woman if you cannot take care of them?
Sasa shida yeye ananipatia pressure tu, sina hii kitu, yeye anasema kwa njia mbaya, ananiambia vibaya kwa ukali. Si niambie tu sina, okay, wacha basi wewe kuanga mpole basi. Kama kuna Pampers kubali tu hakuna Pampers, roho safi.
Sawa.
Unafunga mtoto na kitu yenye iko tu kwa nyumba, at least mimi nikatafuta nikisiaga tu hivi hivi tupate kitu, si ndio?
Haina shida, sawa.
Well, Angel, sababu mniambie what you think because we need to help them so that they can have a complete family because sasa hapa ni kama watakuwa wazazi tena. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.